Yes.
DV Lottery ni nini?
Absolutely.
DV Lottery ni njia moja ambayo nchi ya Marekani ilitumia ili iwape ruhusa watu kuingia Marekani bila kizuizi chochote kile. Yaani ukitumia hiyo njia unaweza kuingia Marekani, haiombi kuwe na hela, bank account, uonyeshe kazi ya mzuri, uonyeshe vitu na vitu. Yaani ni simple as you can say 1 2 3.
Sa kwa nini watu wa kwetu, especially East Africa, yani tunapuuzia DV Lottery, wanasema wote wengine wanasema ni scam, sijui vitu gani. Na tuna habari nzuri kwa sababu yani tumepata mtu ametoka Burundi kupitia DV Lottery, na podcast yetu ambayo itakuja tutamuhost hapa, akuja tuelezee alifanyaje ili afike huku kupitia DV Lottery.
Yes. Yeah. Yeah, jameni, mufunguke macho. Unajua kama hujui tu ni kama vile tu ni wanasema asingelijua inakuwa ni usiku wa giza, kama vile ndo wanasema.
Yeah.
Wewe kama unataka kufika Ulaya na hii njia unaisikia, yani jaribu uangalie kama unaweza kutumia hiyo njia ya DV Lottery, yani kucheza mchezo wa tombora wa green card. Unaweza cheza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ila mwisho utakuja kufanikiwa. Acha sasa tuambie ni vitu gani mnaweza mkajitayarisha na ni nini mnapaswa kuwa navyo wakati ukifika.
So yeah, kuna vitu vingi sana vinatuma watu wana apply kwa DV Lottery, ikiwemo faida. Maybe before tuseme kuhusu njia na vitu ambavyo vinaombwa, ni faida gani mtu anaweza pata yani aka-apply kwa DV Lottery?
Yes.
Yani ukiwin ama unapata fursa ya kupata DV Lottery, ni faida gani unapata?
Kitu cha kwanza inakuwa ni faida ya kuingia katika nchi ya Marekani, nchi ambayo ni vigumu kumpatia ruhusa mtu kuingia hapa kama wewe sio mtu ambaye umeshakuwa na biashara au umeshakuwa mtu wa familia zenye ziko kuutawala, inakuwa ngumu sana.
Yes.
Hiyo ni faida ya kwanza. Kuingia hapa inakuwa ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanataka. Na kitu cha pili, unapata fursa ya kusoma hapa Marekani. Ukisha ingia hapa unaweza kusoma wewe, unaweza somesha watoto wako, mke wako na watu wengine.
Yes.
Hizo ni njia mbili za kwanza ambazo zinaweza kunani. Njia ya tatu ni inakuwa ni ipi?
So unaweza pata kazi.
Yes.
Basically you can stay here ukiwa na kazi, kazi nzuri, especially kama umepata fursa ya kusoma, jinsi amesema, unaweza pata kazi. Ukishapata kazi unaishi maisha comfortably. Na ukishakuja kama permanent resident, haujakuwa tayari, haujakuwa raia. So inakuchukua miaka 3 ama 5 unapata na kuwa raia wa Marekani.
Yeah.
Na ukishakuwa raia wa Marekani, una enjoy advantage yoyote kila Marekani ambaye anakaa hapa anapata.
Yeah.
Isipokuwa tu hivyo unalipa tax kama watu wengine.
Yeah.
Yeah.
Ujue njia za kuhamia hapa Ulaya ni nyingi sana, na hii ni moja katika hizo njia. Hii njia ndio inarahisishia watu ambao wako kwenye maisha ya kawaida kama wewe hapo ambapo unanisikiliza.
Yeah.
Unajua umeshakuwa na ndoto ya kutaka kuja hapa, hizo faida umeshazisikia, masomo, kufanya kazi, yani kuishi hapa
Yani kuanza maisha yako kiupya huku.
ya kiupya, yani uko katika nchi za Ulaya.
Yeah.
Hiyo ni njia moja ambayo inaweza kukusaidia ujue. Na kitu kingine ambacho tunapaswa kuambia, mwezi wa 10 ndo watafungua sasa mchezo mwenyewe.
Yes.
Tumewambia hivi ni mwezi wa 8, mwezi wa 8 ndo tunaanza kutangazia, mkuwe tayari. Mwezi wa 10 kuna vitu napaswa kukua tayari navyo ili usikuje kuchelewa kuomba nyuma au kutoomba kabisa, kwa sababu kuna wenye wako vijijini wanaweza kwenda mjini kule ili wajaze hizo fomu. Hivi ni vitu gani wanakuwa naomba tunataka tuambie?
So from kama wewe unaangalia video zetu za Think Big Media, tumefanya video nyingi sana kuhusu DV Lottery, na baadhi ya vitu ambavyo wanaomba, kitu cha kwanza wanaomba obviously ni picha. Yani picha yako ile ya passport picture ni ya maana sana unapofanya application ya DV Lottery, kwa sababu wewe, mke wako, watoto zako, kama wote utaweka kwenye application yako, inaomba mkuwe na picha za passport ambazo zina vipimo vya American standard.
Ziko kwenye vipimo. Yes, na background ikuwe na ziwe zinaonekana.
Yes. Ikuwe mweupe, zinaonekana. Kama wewe unavaa miwani, naomba usivae miwani katika picha, kwa sababu hiyo inakuwa ni part of vitu ambavyo wanasema.
Yes, yes.
Wengine naona wengine wanavaa hata hizi makofia. Huwezi kuvaa kofia unapochukua picha.
Na kitu kingine ambacho kinasababisha watu wengi wanakwama ni majina.
Yeah.
Majina unaweza sema hicho ni kitu cha kawaida sana. Unakuta jina lako liko kwenye passport, sio jina lako liko kwenye diploma yako ya masomo ya high school au sehemu nyingine yoyote ile.
Yeah, high school, yes.
Yale majina yanapaswa kumatch, yani kama unaitwa Frederike Mbonabucha au unaitwa Frederike Bahati, unapaswa kujua kama Frederike ni la kwanza, unaliandika likuwa jina la kwanza. Usikuje kusema kwanza la kwanza na wakati inapaswa kuwa la mwisho. Na kitu kinachofuata hapo kwenye jina ni tarehe za kuzaliwa. Watu wengi tunajua hawakupata bahati ya kujua walizaliwa mwezi gani na siku gani.
Yes.
Unajua mwaka tu. Unapaswa kubuni mwaka ambao utaandikisha wenye unakutana na document zako zingine ambayo ipo karangamuntu au carte d'electeur ile.
Yes, carte d'électeur, national ID, yes, yes.
Yes, au vitu vingine vile. Yes, national ID. Kitu chochote kile ambacho unajua kiko na tarehe yako ya kuzaliwa, unapaswa kumatch zile tarehe zile zile. Usikuje kubuni buni pale, kwa sababu watakuja kukugundua wakati unaona hii document iko na tarehe ya kuzaliwa hii na iko na tarehe ya kuzaliwa hapa, hapo nakuwa umeshindwa na wakati ulikuwa umeshinda.
Mostly jina ni kitu ya maana sana, especially hapa Marekani unapo apply, kwa sababu kama majina hayakutanane, date of birth haikutanane, it's very hard ili waweze kukuamini kama wewe ni wewe ambao unasema mimi ni fulani.
Yes.
So it's very important hiyo kitu muweze kukinani. Na kitu kingine ni status yako. Ukiwa single, yani inaomba uandike uko single.
Yes.
Wakisema single ni mtu ambaye hana mke. Kukuwa na fiance haisemi uko married, hapana.
No, no, no.
You are single. Married status ni kama muna cheti cha harusi. Kama una cheti cha harusi, haujaenda kanisani ama haujaenda mbele ya
Yes. Ya shehe vile.
wakuu viongozi ya shehe ambao wanakupatia na hiyo marriage certificate, yani haujafanya harusi.
Karatasi ile certificate. Yeah.
Yeah. Na kitu kingine ambayo iko very very important ni kuwa na email.
Yeah. Email address, mtoto yule ambaye amemaliza secondary school, najua kuna vitu wanaita email address.
Yes.
Wengi wanakuwa nazo. Kama uko na simu, uko na email address.
Yeah.
Simu yako haiwezi kufanya kazi bila kuwa na email address. Kuna wenye wanazitia, wanapita wanasahau password.
Absolutely.
Unapaswa kukumbuka password ya email yako na unapaswa kuwa na hiyo email, kwa sababu hiyo email utaitumikisha wakati utaomba na wakati utakuwa umechaguliwa watakutumia hapo hapo kwenye hiyo email yako. Na namba ya simu ni kitu ambacho nacho cha maana, kwa sababu utatia namba yako pale, wanaweza kukupigia simu.
Yes.
Lakini kipindi hiki kuna waskama wengi wanaweza kukutumia eti bwana congratulations, unaweza ukaingia katika nchi fulani fulani. Mkuwe makini, yenye natoka kwenye embassy ya Marekani iko tofauti na vitu kama hivyo, kwa sababu na wewe ile ukishamaliza kufanya huo mchezo watakutumia ile namba.
Yeah.
Ile namba ukiingiza wewe mwenyewe utaona kama umechaguliwa. Kama ukiona hukuchaguliwa, kisha unapata email au namba ya simu na kupigia, ujue hao ni wale wizi wanataka kuibia.
Yes.
Na kitu kingine ambacho kinatakiwa wakati unakuwa unacheza huo mchezo, unapaswa kuwa umemaliza secondary school, yani uko na high school diploma au uko na GED au uko na certificate yoyote ile ambayo inakubalika kama kitambulisho cha mtu ambaye amesoma.
High school diploma. Yeah.
Na kama umefanikiwa kwenda college ni vizuri sana, kama una masters, kama una PhD, hapo ni vizuri sana. Kwa hiyo mtu ambaye hakusoma, hakuenda high school, secondary school, pole sana, lakini kama una certificate yoyote ile yenye inakubalika na serikali, na wewe unaweza kuwa mtu mmoja katika watu ambao wanaweza kuchaguliwa kwenye champion ya DV Lottery.
Yeah, DV Lottery. So kuwin DV Lottery ni bahati. Avyo tulisema ni kusema unaweza apply mara pili, mara tatu, mara 10 hauchaguliwi. Lakini inamaanisha kama hauwezi kuapply kwa sababu kila mwaka Amerika inapana 50,000 visa ya watu kuja hapa Marekani.
Yes. Hebu imagine 5,000, yani watu 5,000 wote wanapewa visa kutoka duniani kote.
Yeah. 5,000.
Wewe unaweza kuwa mmoja katika hao watu.
Yes.
Na kizuri, tumeshaanza kuona watu wetu wanaanza kuingia kutoka Kongo, Burundi, Tanzania, Rwanda na Uganda, Kenya.
Kenya. Kenya hao Kenya wanajaa, wanafanya application kabisa kila mwaka.
Kenya ndo wanajaa. Unakuta mtu anajaza kila mwaka, ndugu zangu. Wewe unakaa hapo Burundi, unakaa hapo Goma, unakaa hapo Kigali. Uko na diploma ya sekondari au umemaliza na university.
Yes.
Yaani unasema hivyo vitu huwezi kuifanya na ni bure.
Kwa nini? Yani watu wanapoteza bando zao wakichat.
Yes.
Lakini kuchukua hiyo kidogo unafanya application inachukua. Tafadhali wewe una ndugu yako anakaa hapa Ulaya na wewe ambao unakaa hapa Ulaya, saidia mwenzako, saidia ndugu yako, umpimie bahati.
Yes. Yes. Ya, Mwambie akutumie picha zake na majina yake, kisha umfanyie.
Yes. Afu mfanyia,
Na kama hujui, unatafuta, tuko hapa ili tuwasaidie.
yani tu utafuta tu kwa hapa, tutakusaidia kufanyia application yote mwanzo mpaka mwisho, lakini ndugu yako tuone uone kama unaweza muleta huku.
Yana. Ya, mimi nikikwambia utanipa hela kidogo ni muda wangu. Unajua Marekani tunatumika kwa muda.
Yes.
Mimi nikikwambia utanipa kiasi fulani, ukipenda naweza kukupa website, mimi mwenyewe naweza kukupa website. Fanya we mjazie huyu mtu, usiseme mimi nimekukulia hela au huyu ndugu yangu amekukulia hela.
Yes.
Ukipenda wewe kumjazia unaweza kumjazia. Na huko Afrika vinakuwa viko bei kidogo sana.
Kidogo sana. Yes.
Yaani ni ile hela ya picha na ule mtu ambaye anakujazia hiyo application anaweza kukujazia, unaweza kubahatika ukakuja kama najua jinsi gani ya kuifanya, na kama humwamini hajui, unaweza ukatutafuta sisi, tunaweza tukakusaidia.
So lengo letu ni kuweza kuwasaidia kuona jinsi gani tunaweza kukamata hii fursa, kwa sababu tunaongelea katika fursa yote ambayo inapatikana hapa Marekani, watu wanaweza take advantage, na inakuwa vigumu sana watu wetu ku take advantage kwa sababu wengi wanapuuzia kabisa, na inaleta uzuri sana kuona watu wa West Africa wana apply. Mimi nimekutana zaidi ya watu 20 ambao wametoka West Africa ambao wako hapa, walikuja kwa sababu ya DV Lottery.
Yes.
So I'm like, kwa nini sisi wa East Africa tunashindwa kuapply kwa kitu ambayo ni ya rahisi na iko very easy alafu ni bure?
Unajua kitu ambacho nimeshaona watu wakishasikia hiki kitu ni bure, wanakuwa na kipuzia, wanasema hiki kitu kwanza hiki hakiwezi kikapita.
Yeah. Absolutely. Akileta bebita.
Unajua wanaamua kuchukua upango wao, gari zao, shamba zao, wazipigishe bei ili watafute njia ya kuingia Ulaya kwenye zile njia zingine ambazo za uongo, au unakuta wamekukulia hela mara nyingi hujaingia Ulaya.
Yes. Yeah. Njia kuingia yeah.
Kuliko utumie hii fursa. Kama mtu anakuambia utanipa dola 100, dola 100 kwenye unakuwa kote unapita na exchange unaona ni hela ngapi. Yaani nakwambia nilipe dola 100 mimi nikufanyie hivi vitu na nikupe receipt.
Mimi nikufanyia application.
Hiyo receipt muda ukifika mwezi wa 5, sio mimi nitakuangalizia.
Yes. Utaenda uangalie online. Yeah.
Unaingia pale kwa ile website, unatia ile namba pale. Ukiona umechaguliwa atasema congratulations. Kama hukuchaguliwa atakwambia hukuchaguliwa, ujaribu tena mwaka mwingine wakifungua tena.
Yes.
Lakini watu wa kwetu jameni, msikuwe mnaona sisi eti tuko tunawahamasisha, tunawaambia muombe muombe ni kwa sababu tuna faida ndani.
Hapana.
Hapana. Naona ukikuja wewe utasaidia wadogo zako wengi wako nyuma.
Wako nyumbani, yes.
Kama na wewe ni mama, ukikuja na watoto wako, watoto wako watapata bahati ya kusoma masomo yale ambayo mazuri, tunaita mazuri, wanaweza kufanikiwa. Kumbuka kule kwetu tunasoma lakini kupata kazi ni vigumu.
Ni vigumu.
Lakini hapa Ulaya, huu umesoma ukuwe hukusoma, kazi unaipata tu.
Hata hivyo unaweza pata hata opportunity, unafika, ukishafika huku unafanya kazi, unarudia, unakuwa unarudia kama unataka wewe, kama wewe haupendi hata huku, unakuwa unarudia kila 6 months ama kila 3 months, kama watu wengine ambao wanatafuta kazi mangambo zingine za nchi wanarudi nyumbani.
Yes.
So the thing is ni kuweza kusaidia kujikuza kimaisha.
Yeah.
So our opportunity, sisi tunaangalia opportunity, tunawaletea, ukishawaletea ni wajibu wako kuweza kufanya hiyo research. Na kama una swali hizi ndugu yangu alisema hapa, just tuandikie, tutakusaidia, tutakuongoza ili upate hii fursa. Yeah.
Na kitu kingine mnapaswa kujua kama umefika hapo na tusikiliza, sisi hatutoe visa. Sisi tunakusaidia kuomba hiyo lottery au tunakupatia information.
Yeah.
Wanayetoa visa ni wakati unachaguliwa ni embassy.
Ni wa absolutely.
Embassy ya Marekani ndio inatoa visa. Nikikwambia mimi nitakupatia visa katika hii lottery, ujue huyu jamaa ananidanganya ndugu zangu.
Ni uongo hiyo.
Kitu ambacho nakupa habari, ukishazisikia mimi nakufanyia application yako, au unaenda sehemu nyingine wanakufanyia application yako. Ukichaguliwa unaweza ukatupigia kama unatafuta sponsor, tunaweza kukuelekeza, kwa sababu ukichaguliwa kuna wakati wanakuambia sasa utafikia wapi, kwa nani, nani mnajuana kule Marekani.
Yeah.
Hapo tunaweza tukakusaidia kukukutanisha na watu wengine kama huna ndugu au huna nani. Hivyo ni vitu ambavyo mnapaswa kujua. Na kuna njia nyingi za kuingia, tutakuja tunawaambia moja moja, lakini hii ndio iko rahisi sana na ni ya bure.
Yes. Tumekuja na msimu mpya ili tuweze kuwapatia mavideo hii mwezi ya 8 kenda mpaka mwezi ya 10 ili ujue process yote ya DV Lottery.
10.
So watch up for the next video kuhusu DV Lottery. Tafadhali ukiwa na swali lolote, kumbuka unaweza tuandikia kwa thinkbigmediatv@gmail.com. Unaweza tuandikia kwa TikTok yetu ni Think Big Media. Unatutumia tuka message kwenye email yako ni hivyo hivyo kupitia YouTube.
Yeah.
Na tafadhali kama wewe ndio mara kwanza hauja subscribe, please please subscribe kwa YouTube channel yetu na weka like.
Na hii video usikae nayo.
Kwa hiyo account yetu.
Hii video itumie ndugu zako wote kwenye grupe zote na watu wote ambao uko ndani ya simu yao. Kwa sababu wale watu ambao wanakuwa nimeitumia watakuja kushukuru nyuma, watasema bwana, asingekuwa fulani nisingekuwa Ulaya. Alinitumia video hii nikafuata vitu ambavyo walisema wale wa jamaa na hivi niko Ulaya.
Yes.
Sisi tuko hapa kwa kutangaza.
Fursa iko tayari, fursa ya kukuja Ulaya ni rahisi sana. DV Lottery inakuja mwezi ya 10. Kitu naomba tu ni kuweza kufuatilia vitu ambavyo tumeongelea katika hii video. Ukiwa hukusikia vizuri tuandikie, na tuna video nyingi tumeweza kuhusu DV Lottery, na tunashukuru na tunapenda sana. Basi tukutane kwa video ijayo.
Asante sana. Tunawatakia kila la heri.